Kwa mkoa wa Kilimanjaro na maeneo jirani ya mikoa iliyopo ukanda wa kaskazini, kwa sasa ni msimu wa kiangazi. Lakini kwa wenyeji wa mkoa huu kunakopatikana mlima mrefu kupita yote barani Afrika, mlima Kilimanjaro, kwa sasa ongezeko la joto linatishia usalama wa maisha yao ukilinganisha na hali ya hewa ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Ni joto ni kali balaa, hata usiku ukilala, yani unalala uchi, unalala uchi wa mnyama. Kwa hiyo joto ni kali kiujumla. Lala ndani unakuwa kama umekufa. Kwanza asubuhi ukitamani au unatamani kuamka, lakini hutaki, mwili hautaki kwa sababu ya joto.
Kilimanjaro kama Kilimanjaro haikuwa na joto kiasi kama hichi. Joto kama ilivyokuwa tulisikia Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini sio Kilimanjaro. Basi huenda labda ni matatizo labda viwanda, joto la viwanda.
Dr. Aidan Msafiri ni mwanaharakati wa masuala ya mazingira katika mkoa wa Kilimanjaro. Anakariri njia sahihi ya kuepukana na hali ya joto inayochagizwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Mji wa Moshi zamani ulikuwa ni kama Ulaya. Kwa hiyo dawa ya kufanya turudie kule ni kila mmoja aoteshe miti kama kichaa na kutunza miti kama kichaa, katika maana nzuri tunayosema. Kumbe ukitaka sasa tupunguze, sio swala la serikali na Mama Samia na mkuu wa mkoa, ni swala langu mimi na wewe.
Wakati hali ya joto ikiendelea kuwa tishio kwa wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, wanaikolojia katika hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro wanadokeza kuwa hali hiyo imesababishwa na ongezeko la shughuli za kibinadamu ikiwemo ukataji wa miti ovyo.
Tunafikiri kwamba kinachochangia katika ongezeko la joto ambalo tunaliona ni kutokana na uharibifu wa mazingira ambao unatokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Tunaangalia na kushuhudia sasa hivi kwamba maeneo mbalimbali, maeneo ya mazingira yameharibiwa kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA tayari imedokeza kuwa ongezeko la joto limetokana na kusogea kwa jua la utosi sambamba na upungufu wa mvua katika maeneo mengi nchini, na vipindi vya joto kali vitaendelea kujitokeza katika mwezi Novemba na kupungua kidogo ifikapo mwezi Disemba mwaka huu, ambapo mtawanyiko wa mvua unatarajiwa kuongezeka. Zefania Renatus, Star TV.